Mkongwe hapo ume support point ya Momo kuhusiana na Kangwanda. Kipi cha tofauti umekiona kwake?
Cha tofauti atakacholeta ambacho nadhani kitamshangaza Dula, ana uwezo wa kucheza kama Dube anavyocheza, kwa sababu Dube ni mshambuliaji wa kati lakini ambaye anatoka sana. Umeelewa?
Na huyo ni Shalulile unamzungumzia?
Namzungumzia Dube. Wewe umesema kwamba Yanga tayari unaona haitakuwa kama ilivyokuwa kwa sababu mchezaji kama Dube hayupo.
Hayupo, yeah.
Ndio maana nakwambiaje, Dube pamoja alikuwa mshambuliaji, ndio maana alikuwa anaweza kucheza na Mzize.
Sure.
Wote wawili wanapangwa kwa sababu mmoja anatoka sana au yoyote yule kati yao anatoka sana katika box. Ndio yule Kangwanda. Ndio maana ni winga na alikuwa top scorer katika ligi kuu ya Zambia.
Yeah, alikuwa top scorer. Ah no, hakuwa top scorer.
Hakuwa top scorer, lakini alikuwa mmoja kati ya wafungaji walifunga mabao mengi katika ligi kuu ya Zambia. Yule Kangwanda yule pale.
Yeah, alikuwa top scorer.
Alikuwa top scorer.
Ndio.
Alikuwa top scorer.
Kwa hiyo na ni winga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza wide na vile vile katikati.
Na pia,
Na katikati.
Na katikati. Kwa hiyo hiyo iko tayari. Lakini hata huyu nani Pacome.
Nani?
Pacome ni midfielder lakini ambaye alikuwa anatokea sana wide.
Yeah, pembeni.
Hata akipiga mafilimbi mengi ya offside, yani alikuwa anapenda kuoperate kutokea kushoto kabisa, mpaka winga wa Yanga wanajiuliza yuko wapi au nini, yeye ana operate kule.
Pembeni.
Muda mwingi yuko na Shabalala kule upande wa kushoto. Kwa hiyo huyu kama atatumika kama ambavyo nafikiri, anaweza akaziba hayo mapengo kwa sababu anaweza kucheza wide na kuingia katikati.
Katikati.
Nachohisi vile vile na za ndani kabisa, Momo, simuoni sana Okello katika kikosi cha kocha huyu. Namuona yule Zakwani yule.
Kwa nini?
Inasemekana hajaridhika naye katika suala la kupresi. Anamuona yuko very soft katika pressing na yuko aggressive. Unajua, unamuona huyu kocha anataka sana wachezaji wake wawe aggressive. Okello hata ile mechi ya ingawa ni friend match, ile first half hujua kushine kabisa. Hii mechi iliyopita hii hapa. Hajashine. Kwa hiyo mimi namuona kama katika list ya Momo naona kama atacheza yule Zakwani ni msumbufu sana.
Au anaweza akaingia Nzengeli hapo.
Au Maxi. Yeah, au Maxi.
Sasa sio muda wake mwalimu sasa kuweza kumbadilisha. Maana kuna wachezaji tuliowaona wakiwa na viwango tofauti, lakini baada ya walimu kukaa nao baada ya muda kuna aina ya game yao ilianza kubadilika taratibu.
Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa vile vile Okello akaondoka Yanga. Na Yanga wanahitaji tena kiungo mshambuliaji, yaani wako wa kigeni. Si Yanga si wametimia kikosi chao kile? Si tayari wako wachezaji 12. Okello anaweza akampisha mtu lakini kwa thamani, kwa kuuzwa. Akaja huyo mchezaji ambaye atakuwa anacheza ile role kama ya Chama pale, kwa sababu ndio kitu ambacho kina miss Yanga pale.
Sasa uone kama
Kwa hiyo Yanga wako sokoni kwa namba 10 bado.
Namba 10 mzuri.
Mbona kama itakuwa mapema sana kumwachia Okello?
Kivipi? Sasa kama kuna dau lipo na wanaamini kuna mchezaji anakuja kuziba hiyo nafasi,